Karibu sana katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumatano tarehe 14 mwezi wa 3 2018 ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema bajeti ni shilingi 32 trilioni. Trump amfukuza kazi waziri wa mambo ya nje kwa njia ya Twitter. Na habari nyingine anasema simulizi ya mwanamke jasiri aliyepambana na mamba Dakawa. Habari nyingine anasema bajeti ni shilingi 32 trilioni. Hapa kuna ndege, kuna makaa ya mawe, kuna umeme, magari ya mwendokasi, reli, matairi na vinginevyo. Haya, utaweza kusoma kwa undani zaidi ya gazeti hili ukishalinunua gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine katika gazeti nasema siasa za majukwani za hamia mitandaoni. Serikali yaitambua dawa ya nguvu za kiume. Serikali yatambua dawa ya nguvu za kiume. Na habari nyingine nasema polisi wadaiwa kumjeruhi kijana kwa risasi Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema vigingi saba bajeti ya kuu ya serikali. Vigingi saba bajeti kuu ya serikali. Na habari nyingine nasema wafariki kwa kusombwa maji mtoni wakijinadi wanajeshi. Wafariki kwa kusombwa na maji mtoni wakijinadi wanajeshi. Habari nyingine katika gazeti inasema wazee Chadema wajitosa kikao kunusuru taifa. Rais wa Ufaransa amkubali Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Katika upande wa michezo gazeti inapambwa na habari kubwa inasema Lwandamina aelezea kitakachowapa ushindi. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti la Nipashe. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema nchi imevimba, yasema Chadema, wamtaka JPM akutane na wazee, viongozi wa dini, wanasiasa. Habari nyingine nasema bajeti ya 2018/19 ni trilioni 32.4. Na katika makala mwalimu mkuu anasema Stiegler's Gorge isiwe chanzo sisi kukosana na dunia. Isiwe chanzo sisi kukosana na dunia. Na habari nyingine nasema upungufu wa nguvu za kiume washtua serikali, iagiza NIMR ifanye uchunguzi. Na habari nyingine nasema waliofichua kutekwa kwa mwanafunzi waitwa kwa DCI. Polisi wapiga mabomu msibani. Na habari nyingine nasema mwanariadha Mtoro aondolewa rasmi madola. Katika upande wa michezo, gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa nasema vipaumbele 6 vya maendeleo vyatajwa. Polisi yalipua bomu la aliyedai kutekwa, yasema alijiteka ili kujipa umaarufu kisiasa. Na habari nyingine nasema tsunami nyingine yaikumba Chadema, wanachama wake 27 Kigoma wajiunga na CCM. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Ufaransa yaridhishwa na Dr. Magufuli. Hiyo ni kimataifa. Na habari nyingine nasema Moise Katumbi kuanzisha chama cha siasa akiwa Afrika Kusini. Katika upande wa michezo, Shishimbi ampotezea Okwi. Habari nyingine katika gazeti hili nasema mwelekeo wa hali ya uchumi Tanzania bado iko juu ukuaji wa uchumi Afrika Mashariki. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema deni la taifa sio hatarishi, asema Dr. Mpango. Makusanyo ya mapato yafikia 85%. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili Uhuru. Gazeti jingine, gazeti Raia Mwema likipambwa na habari kubwa inayosema DC hajasema ukweli. Huyu ni waziri wa zamani Dr. Mary Nagu. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema AG mpya mwambie rais kiongozi bora si mbadala wa katiba bora. AG mpya mwambie rais kiongozi bora si mbadala wa katiba bora. Na habari nyingine nasema maajabu 10 shule za umma dhidi ya shule binafsi. Habari nyingine katika gazeti nasema tutabadili mbinu kisiasa dhidi ya Rais Magufuli. Ni mbinu zipi hizo zinazosema Chadema? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na hasaha za wiki, CCM imara inahitaji upinzani madhubuti. Na habari nyingine nasema barazani kwa Rajabu. Habari nasema Kalina nasema Raila Odinga asema mzalendo au msaliti? Raila Odinga nauliza, Raila Odinga ni mzalendo au msaliti? Na habari nyingine nasema nasaha za Mihangwa. Mauaji ya raia yaliyompaisha kiaina Rais Ali Hassan Mwinyi wakati alipokuwa waziri wa mambo ya ndani. Habari nyingine katika gazeti nasema ukimya huu kwenye mauaji ya Mtanzania mwenzetu. Habari kamili katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Raia Mwema Jumatano ya tarehe 14 2018 mwezi wa 3. Gazeti Zanzibar Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema makatibu wakuu manaibu waapishwa, ni huko Zanzibar. Na habari nyingine nasema afariki baada ya kugongwa na gari ya jeshi. Watano wanaswa kwa dawa za kulevya. Na habari nyingine nasema ndege yaanguka yaua 49 Nepal. Balozi Amina asema serikali ina matumaini na IPA na IPA. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania hili linapambwa na habari kubwa inasema serikali yaja na bajeti trilioni 32. Deni la serikali lafika shilingi trilioni 47.75. Mchanganuo wa bajeti hiyo huko namna hii. Mapato ya ndani shilingi trilioni 20.894 sawa na asilimia 64 ya bajeti yote. Mikopo ya ndani ya nchi nje na misaada ni shilingi trilioni 11.58. Malengo ya bajeti ya 2017/18 ilikuwa kukusanya trilioni 31.71 na kilichokusanywa hadi Januari 2018 ni trilioni 17.4. Na habari nyingine katika gazeti nasema baraza lapitisha dawa ya asili ya kuongeza nguvu za kiume. Lasema imeonyesha mafanikio kwenye kutibu tatizo hilo, inaitwa ujana. Na habari nyingine nasema Nondo hakutekwa, alienda Iringa kwa mpenzi wake, yasema polisi. Gazeti la Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema JPM kuandika historia mpya. Hayawi hayawi sasa yazidi kuwa. Ujenzi sehemu ya pili ya reli ya kisasa Morogoro Dodoma kuzinduliwa leo. Nchi nzima macho masikio kuelekezwa Dodoma. Na habari nyingine nasema uzinduzi unafanyika huku kipande cha Dar Moro kikijengwa kwa kasi. Wananchi wadau wa maendeleo wafurika Dodoma kushuhudia. Usafiri imara wa reli watajwa kuwa kipaumbele muhimu 2018/19. Mradi wote kukamilika rasmi kwa matumizi mwaka 2020. Habari nyingine katika gazeti hii nasema mwanafunzi UDSM aumbuliwa kujiteka. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema ni bajeti ya kupaa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Mwanafunzi UDSM aliyetekwa alikuwa kwa mpenzi wake. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema asilimia 90 ya wenye presha ya macho hawajijui. Katika upande wa michezo, Simba Yanga za wafuata wapinzani kwa jeuri. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Serikali yabariki dawa ya asili kutibu nguvu za kiume. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na gazeti la mwisho kabisa ni gazeti la Sani likihitimisha kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Ni gazeti linapambwa na habari kubwa inasema maandamano ya Mange Kimambi Kwishnei. Maandamano ya Mange Kimambi Kwishnei. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ruby ahofiwa kubuya unga. Na habari nyingine nasema mpishi wa Wema atuhumiwa shoga. Mpishi wa Wema atuhumiwa shoga. Binti wa Papii Kocha aitoa udenda midume. Basi habari kubwa katika gazeti nasema maandamano ya Mange Kimambi Kwishnei. Basi hilo gazeti ndio linahitimisha magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo kila siku, usisite kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante sana, Jumatano njema.